Mimi naitwa Elrod Malisa, ni babake mdogo mkubwa na huyu kijana aliyepata nani hapo. Kwa kweli kwa kujua sijui, kwa sababu wao walikuja, huyu kijana aliniambia kwamba wamekosana kidogo tu na dada yao, na akanipigia simu, nikamsikiliza, nikamwambia apumzike, jioni niwaite wale wadada. Kukaa muda wa saa 8 hivi wale wadada wakaja, hata sijawaita, wakaja wenyewe na wakuja kujishtaki kwamba wameingiliwa na huyo kaka yao. Sio kuingiliwa, yaani wamekosana na huyo dada yao. Sasa nikamwambia kwa sababu ni hivyo, mimi siwezi kusikiliza mashtaka upande mmoja, ngoja niwakutanishe siku moja Jumapili asubuhi, yani kesho kutwa, hiyo niongelee haya mambo. Tukaagana, wao wakaondoka, wakaja nyumbani. Basi hili lingine ni asubuhi leo, naambia kijana amekufa. Nini? Kulikuwa na ugomvi, wamejeruhiana, mmoja ndio akafa. Na huo ugomvi ni hiyo kuhama chumba hiki kuingia chumba hiki. Wao walitoka hapa, chumba tulikuwa nakaa hiki, ukaingia hiki. Hicho chumba kinadaiwa, hawataki hawa dada, wanasema kisiingiliwe na mtu. Kiko tu hii nyumba iliachwa ni ya familia. Na hapa washaka kama mama huyo, mara ya kwanza walikuwa hawa watoto wakubwa, baba akawa mke mwingine, akawa tena kuna watoto wa tabaka nyingine wa mama mwingine. Baba alipofariki akasema nyumba ni ya familia, na kwa sababu nimeacha mtoto mdogo hapa, hawa watoto wa kike wakae hapa watunzike mpaka wakikua, wakiolewa waache chumba.
Ni Praygod Mhando, ni balozi wa mtaa wa Onja Vutiani, kata ya Sinoni. Asubuhi na mapema siku ya leo ndio nimepigiwa simu na jirani kwamba unafahamu kwamba kuna msiba, lakini nikampa taarifa kwamba sina taarifa yoyote. Ndio akaniambia kijana anayeitwa Mandela amefariki. Ni nini? Mandela Malisa. Akaniambia kwamba kilichopelekea ni kwamba ameshambuliwa na mdogo wake na wadogo wake wawili. Katika hali hiyo ndio niliponyanyuka, nilipokuwa nimekaa, nikaja moja kwa moja kwenye tukio. Tukawahoji jinsi ilivyokuwa, wakatueleza kwamba ni kweli ndio hivyo na hivi sasa alivyoshambuliwa mwili huko hospitali, alipelekwa hospitali kwa matibabu lakini alifariki. Kwa sababu hiyo tukaondoka mimi na majirani wawili, tukaenda kituo cha polisi. Tulivyofika ndio wakatupa taarifa kwamba hebu subirini ili tuweze kufuatana twende kwenye eneo la tukio. Ndipo tulipofika kwenye eneo la tukio, akaendelea kuchukua maelezo kwa wale ambao walikuwepo kwa wakati huo wa tukio likitendeka. Walisema kwamba walikuwa wana shida ya ugomvi kifamilia kwa sababu ya nyumba. Nyumba ambayo ni ya urithi wa baba yao ndio waliokuwa wanaigombania. Chanzo ni nini sikuweza kufahamu zaidi kwa sababu msiba ulivyokuwa umetokea wa mwisho wa mama yao mpendwa, kweli tulikaa kama mtaa tuliumaliza vizuri, sikujua tena kama kuna tatizo kama hilo. Ndio nimeisikia hilo kwamba kaka yake alikuwa amelala chumbani. Wadogo zake ndio wakaja wakamwambia kwamba kwa nini unalala kwenye chumba cha baba wakati hujaruhusiwa kulala huko. Sasa ndio maana ugomvi ulianzia hapo kwamba kwa nini yeye kaka mtu alale kule chumbani mahali baba yake alipokuwa anatumia kile chumba.